Kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu. Tanzania tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu. Tanzania, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania wenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu. Chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Kwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Lakini baada ya yote hayo kutokea, baadaye viongozi wetu walikuja katika ukumbi huu ambao leo tupo na kuja kutusikiliza, yametokea haya, tufanyeje? Tunataka tuingie kwenye serikali au tusiingie? Kwa hiyo mkoa wetu huu katika wanachama hawa hawa na viongozi hawa hawa walitoa maoni yao na wakaridhia kwamba tuingie kwenye serikali kwa sharti kwamba huyo atakayeingia au kiongozi atakayeingia, yani makamu wa kwanza, awe ni Maalim Seif, au sio? Ndio, sio? Kwa hiyo leo tumeuchagua ukumbi huu wa Dolphin kufanya kikao hichi kutokana na kumbukumbu hizo zilizopita nyuma. Kwa hiyo leo si kikao cha hadithi, cha mazungumzo, ni kikao tutakachokusikilizeni nyinyi, tuwasikilize labda na watakao kuulizwa chochote, ili tuendelee tupate muda wa wasa. Kwa hiyo baada ya hapo natamka rasmi nimekifungua kikao hichi. Katibu organization, karibu.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Wete, ndugu mratibu wa chama Pemba ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa Wete wa mkoa wa Micheweni, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mliopo, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu mliopo, ndugu wabunge na wawakilishi, ndugu viongozi wa chama ngazi ya mkoa, viongozi wa chama ngazi ya jimbo, viongozi wa chama ngazi ya matawi, ndugu waalikwa, salamu alaikum. Ndugu viongozi, leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Tumo ndani ya mwezi wa 12, mwezi ambao tunauaga mwaka 2022, mwaka ambao ulitangazwa rasmi kuwa ni mwaka wa ujenzi wa chama. Ziara ya leo katika mkoa Wete unakamilisha jumla ya mikoa 7 ya ziara hii. Ziara ambayo ilianza tarehe 26 katika mkoa wa Kaskazini A na tukamalizia juzi kwa upande wa Unguja katika mkoa wa Kaskazini B. Unguja viongozi wetu wakuu hawa wameshapita katika mikoa 6 kati ya 7. Kwa hiyo hichi leo Wete, hii leo ni siku ya kwanza ya ziara hii katika mikoa minne na hichi ni kituo cha 7, au kwa lugha nyingine huu ni mkoa wa 7.
Tukijaliwa kesho tarehe 5 mwenyekiti wetu wa chama ataingia Pemba, na kesho tukijaliwa ataifanya ziara kama hii katika mkoa. Asubuhi atakuweko mkoani na saa 8 tukijaliwa atakuwepo Chake Chake. Lakini sambamba na hilo, makamu mwenyekiti tukijaliwa kesho saa 8 mchana atakuweko katika mkoa wa Magharibi A. Akifanya hivyo, maana yake tayari atakuwa Unguja, tutakuwa tumekamilisha mikoa yote 7, na Pemba mwenyekiti wetu atakuwa kesho mkoani na Chake Chake jioni, na kesho kutwa siku ya tarehe 6 mwenyekiti wetu siku ya Jumanne atakamilisha ziara hii katika mkoa wa Micheweni. Akifanya hivyo, maana yake viongozi wetu wakuu, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, watakuwa wamekamilisha ziara hii ya kutembelea mikoa yote 11 kwa upande wa Zanzibar, kuonana na viongozi wote wa majimbo 50 kwa Zanzibar na kuonana na viongozi wote wa matawi 688 tulionayo kwa upande wa Zanzibar. Wapigieni makofi viongozi wetu kwa kazi hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2020, kama alivyotangulia kueleza mwenyekiti wa mkoa kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2020, na wakati wa jioni ilikuwa ni saa 9 jioni. Nakumbuka katika ukumbi huu huu wa Dolphin na katika jukwaa hili hili, na naamini kwamba kama si wote basi baadhi yenu sehemu kubwa mlikuwepo katika kikao hicho. Kiti hichi alikuwa amekaa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu azidi kulitia nuru kaburi lake. Na siku ile ilikuwa ni kikao maalum kama hichi cha leo ambacho ni maalum, na hiyo ilikuja kufuatia kadhia ya uchaguzi ama vurugu za uchaguzi zilizojitokeza katika kipindi kile, ambapo sisi baada ya vurugu kubwa tuligaiwa asilimia 19 kwamba ndicho tulichostahili. Sasa baada ya kupewa asilimia 19 tukalazimika kwa mujibu wa katiba kwamba tuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Nakumbuka na nyie mtakumbuka kwamba Maalim Seif alikuja kutaka ridhaa yenu kwamba baada ya kupewa ofa hii ya kikatiba kabisa kwamba je, tuingie au tusiingie, tukubali au tusikubali. Lakini hakuishia hapo, alisema tukiingia itakuwa ni kwa sababu kwamba tumetoa masharti, na akatueleza kipindi kile kwamba tuliambiwa masharti yetu haya hayawezi kutekelezeka isipokuwa kwanza tuingie. Ndivyo sivyo? Tuingie ili masharti yetu yatekelezwe. Tusipoingia maana yake itakuwa ni ngumu masharti yetu kutekelezwa. Na nadhani kipindi kile tuliambiwa sharti la kwanza, sharti la pili, sharti la tatu. Basi nyinyi kwa kiasi kikubwa sana wete mkasema Maalim tuingie, chama kiingie katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kweli si kweli? Ingawa wako wengine walionesha wasiwasi wao kwamba hawa weshatua, hawa si wa kweli, hawa waongo, hawa wanafiki. Wengine walisema tusiingie, lakini na nyote mkasema, mkajua kwamba ni mkakubaliana nao, lakini mkasema pamoja na yote hayo tuingie. Sasa kikao kile cha tarehe 10 mwezi wa 11 hakitofautiani na kikao hichi cha leo, kwa sababu Waswahili wanasema mwiba uchomeapo ndipo mwiba ulichomea katika ukumbi huu wa Dolphin, na leo tunakuja tena katika dhima ile ile. Na hii au swala hili linakuja siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2020, yani juzi, wakati tunakabiliana na miaka miwili ya serikali ya umoja wa kitaifa. Tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu 2022, kikao cha kamati maalum ya kamati kuu kwa upande wa Zanzibar Kilikaa kwa ajili ya kufanya tafakuri kidogo ya miaka hii miwili kupita, pamoja na kadhia iliyojitokeza ya kurudishwa tena faina, pamoja na iliyojitokeza kwamba miaka miwili bado hatujaona mwanga, hatujaona dalili ya kile tulichokubaliana. Kamati maalum ya kamati kuu ilikaa kwa ajili ya kufanya tafakuri hiyo, na baada ya kufanya tafakuri, kamati maalum ikawaagiza viongozi wetu hawa kwamba sasa ni muda mwafaka warudi tena mle mle tulimopita kufanya tafakuri na wanachama na viongozi wetu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, ndiyo maana ziara hii sasa imefanywa, na huu ni mkoa wa 7 kati ya mikoa 11. Tuwapongezeni sana viongozi wetu kwa kutekeleza agizo la chama chetu. Na hiyo maana yake ni kwamba kupita kwa ajili ya kuweka kuangalia kwamba tuwemo tusiwemo, lakini suala la msingi ni yale makubaliano yetu na utekelezaji wetu yanakwenda je. Kwa hiyo ndio madhumuni yetu hayo. Sasa yeye mwenyewe leo ndio kiranja mkuu, mgeni rasmi, atawaeleza kwa kina, halafu ataeleza utaratibu mwingine unaofuata. Ndugu viongozi, kikao hichi ni kikao maalum kama tulivyosema, na kwa sababu ni kikao maalum kitakuwa kina utaratibu maalum na kina ajenda maalum na kitakuwa kina wajumbe maalum. Ndugu makamu mwenyekiti, walioko mbele yako kama alivyosema hapa katibu wa mkoa,
Na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu.
ACT Wazalendo, angalau ifike Micheweni jamani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari, Wete poa. Asante sana ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Wete, ndugu katibu, ndugu mratibu wa chama Pemba, ndugu wajumbe wa kamati kuu ambao mmetambulishwa hapa, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, na kwa kipekee nimtambue mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni, ndugu wajumbe wa baraza la wawakilishi, wabunge, wazee wetu mbalimbali mliopo, ndugu viongozi wa majimbo na viongozi wa matawi, ndugu wanachama, ndugu waalikwa, ndugu washiriki wa mkutano huu, asalamu alaikum. Siku zote inakuwa raha kweli kweli kusimama na kuzungumza nikiwa Wete, maana huwa mnanirudisha ujana. Ni kama vile mtoto ambaye hamumwachishi. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana kwanza kwa hili, lakini nitangulie kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima tukakutana hii leo hapa. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwanza viongozi wa mkoa kwa matayarisho yao Na tumeyaona matunda yake na matokeo yake. Katibu wa organization hapa ni shahidi kwamba tumepita mwingi, lakini nadhani wote mmevunja rekodi kama kawaida yenu au kama kawaida yetu. Mmevunja rekodi kwa kwanza kwa mahudhurio, na kwa maana hiyo naomba nichukue fursa hii niwashukuru kwa dhati kabisa kwa mahudhurio haya, lakini pia kwa wakati tumehudhuria, lakini tumekuja katika kikao hichi kwa wakati, na hii itatusaidia kupata muda wa kuzungumza tuliyokujia au madhumuni ya kikao hichi. Lakini jengine, naomba niwashukuru pia ofisi ya uratibu, lakini na ofisi yetu makao makuu ya chama kwa matayarisho ya kikao hichi. Madhumuni ya kikao nadhani mmeambiwa chenu. Sisi wengine ni kwa sababu tu tuliuhitaji huu mdomo kwa ajili ya kujitambulisha, lakini tungeuacha nje tukaingia humu ndani na masikio matupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hichi ni kikao chenu, lakini ili mpate kuzungumza vizuri na tupate muwafaka na mafanikio ya kikao hichi, tumekuwa na utaratibu wa kutambulisha kwa ufupi sana tulikotoka, ili tupate kujua madhumuni ya kikao hichi kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo haya ninayoyazungumza si kwa sababu hichi kikao ni changu, nayazungumza ili kuwawezesha nyinyi wenye kikao chenu mpate kufahamu vizuri zaidi madhumuni ya kikao chetu. La kwanza, tumeanza kuelezwa hapa kwamba baada ya uchaguzi wa 2020, baada ya yote yaliyotokea na historia ya kutoa maoni yetu, utaratibu ambao ulianzishwa, tukatoa maoni, na bahati nzuri katika ukumbi huu huu na maoni yetu yalivyokuwa, lakini hatimaye kwa ujumla wake, baada ya kuchukua maoni ya viongozi na wanachama mbalimbali wa chama chetu katika mikoa yote 11 ya Zanzibar, tulifikia uamuzi wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sababu nyinyi mlikuwa na busara, mlikuwa na busara nyingi zaidi za kuona haja na umuhimu wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kubwa ambalo takriban wote waliokubali na hata wale ambao walikuwa kidogo na wasiwasi waliona kwamba kuna haja ya kuingia kwa sababu ya manufaa mapana ya nchi yetu. Lakini tukasema kwamba tunaingia hivi hivi, tuingie tukiwa na uhakika au angalau kuwatanabahisha wenzetu kwamba dhamira yetu ya kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kujenga misingi ya kuipeleka mbele hii nchi yetu, kuipeleka mbele kiuchumi. Na hatuwezi kuipeleka mbele kiuchumi, tusijidanganye, kama hatujakuwa na amani na utulivu na maelewano na maridhiano ya kweli. Hilo ni muhali, haliwezi kupatikana. Na kwa hivyo ndio maana tukasema kwamba wakati chama chetu kinaingia, pamoja na mashauriano ya mwanzo, lakini kiongozi wetu alimwandikia Rais wa Zanzibar mambo matatu ambayo tungependa kama chama yatekelezwe ili haya yaliyotokea 2020 yasijitokeze tena. La kwanza katika mambo ambayo aliyaeleza ni kwamba wale watu ambao viongozi na wanachama wetu waliokuwa wameshikiliwa mpaka wakati ule kinyume na sheria, bila kuwa na hatia, bila kuwa na makosa, bila kuwa na tuhuma, basi wote waachiliwe huru. Na la pili ni kwamba kutokana na yaliyotokea 2020 kwamba yalivuka kiwango, yalikuwa ni mambo ambayo hayaingii akilini, kwamba yamefanywa na viongozi, yamefanywa na vyombo, yamefanywa na taasisi, yamefanywa na watu ambao wana dhamana katika serikali hii, katika nchi hii, basi ni vizuri pafanyike uchunguzi huru utakaonesha ilikuwa sababu yake nini, athari yake nini kwa watu, lakini na pia ni nani waliohusika na waliohusika wachukuliwe hatua. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu lilikuwa ni kufanya mageuzi makubwa hasa katika mfumo wetu wa uendeshaji uchaguzi. Tumefahamiana? Tumeingia serikalini, mzee wetu Maalim akaapishwa kuwa makamo wa kwanza wa rais tarehe 8 mwezi wa Disemba mwaka 2020. Yaani kesho kutwa tarehe 8 tutatimiza miaka miwili. Lakini katika kusisitiza umuhimu wa kujenga serikali ya umoja wa kitaifa, katika hotuba yake ambayo pengine wengine tumeisahau, Maalim alizungumza mambo mengi, lakini moja lilizungumza la msingi sana. Alisema kwamba kwa nini tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa? Kwa sababu tunaamini kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni chombo muhimu, sio kwamba ndiyo safari yenyewe, kwamba labda tumeshaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa basi kwamba tumeshafika. Lakini kuingia serikali ya umoja wa kitaifa tunaanza safari. Alisema serikali ya umoja wa kitaifa ni kama chombo cha kuwapeleka Wazanzibari katika maridhiano ya kweli, katika amani ya kweli, katika utulivu na mshikamano wa kweli. Sijui kama tunafahamu maana yake, kwamba kuingia ni sawa sana mtu umetoka umeingia kwenye gari. Inawezekana mwingine akaona kwamba kile kuingia kwenye gari ndio ilikuwa labda hamu yako na kwamba wewe umeshafika, lakini alichosisitiza yeye, sisi tunachukua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwamba hii serikali ni chombo ambacho kitupeleke safari yetu, sio kwamba tumeshaingia humo basi hadithi imekwisha. Na ndio maana tukaweka yale masharti ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kama shida yetu ingekuwa ni kuingia serikali ya umoja wa kitaifa, basi hakukuwa na sababu ya kutoa sharti. Tulitoa masharti kwa sababu ya imani hiyo ambayo mzee wetu almarhum Maalim Seif aliieleza kwa ufasaha kabisa mara tu baada ya kuapishwa. Inawezekana wengine hawafahamu hivyo, lakini sisi tulikuwa. Lakini Mwenyezi Mungu akafanya rehema zake, akapitisha kadara yake. Tunakumbuka sote kwa masikitiko kwamba Maalim alitumikia kwenye nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kwa siku zisizozidi 61.
Mwenyezi Mungu alivyomhitaji, ukafata utaratibu wa kichama kwa mujibu wa katiba yetu na ukatafutwa mbadala, na mbadala wenyewe ndio huu hapa. Safari ikaendelea. Sasa naomba niwaambie na mimi kidogo yale ambayo tuliyafanya baada ya pale. Hakukuwa na lolote ambalo lilitekelezwa hizo ndani ya siku 61. Kwa wanaofuatilia wengine anaweza akasema lakini si ni muda mfupi. Lakini kwa wanaofuatilia habari za kilimwengu, mmesikia juzi Malaysia wamefanya uchaguzi na katika uchaguzi ule, kwa sababu walijihisi kwamba hakuna chama kilichopata wingi wa kura, na kutokana na mambo yaliyotokea hapo katikati, wakaona kwamba ni vyema basi turudi katika kujiunganisha tena katika nchi. Baada ya kuteuliwa waziri mkuu wa sasa hivi Anwar Awadh, Anwar Ibrahim, alichokifanya kaunda serikali ya umoja wa kitaifa, haimo kwenye katiba yao, lakini kwa madhumuni kwamba anataka kujenga nchi, kaunda serikali ya umoja wa kitaifa na akachagua waziri maalum, waziri wa umoja wa kitaifa. Kwa hivyo siku 60 si kidogo, kwa kama nia ipo, kama dhamira ipo. Na mfano huu tumefundishwa na wenzetu wa Malaysia. Lakini sisi mimi baada ya kuchukua dhamana hiyo, kwa kushauriana na wenzangu, tukaendeleza hii kazi ambayo mzee wetu alianza. Na tulichofanya cha kwanza ni kutafsiri huu waraka wa mapendekezo matatu kwa kuuchambua, kwa sababu tulihisi labda ulikuwa haukutoa mapendekezo ya kina, hasa katika hili suala la kujenga misingi ya utawala bora na kufanya marekebisho ya uchaguzi. Kwa hivyo la mwanzo tulilofanya ni hilo, na tukaandaa waraka ambao ulikuwa na mapendekezo takriban kwenye maeneo mengi sana. Moja katika maeneo ambayo tuliyazingatia lilikuwa ni suala la kujenga imani na kuaminiana. Tulisema hatuwezi kwenda mbele kutokana na aliyotokea 2020 na aliyotokea kabla ya hapo bila ya kujenga misingi madhubuti ya kuaminiana. Na kuaminiana maana yake ni nini? Ni serikali kujijengea tena imani kwamba inakusudia kweli kuleta marekebisho, kuleta mabadiliko ya kweli ili tusirudi katika vurugu. Na moja katika mapendekezo tuliyotoa chini ya nukta hii ilikuwa ni kwamba wale wahanga wote wa uchaguzi wa 2020 watambuliwe, wafanyiwe tathmini na kulipwa fidia. Na katika hili mimi niwaambie, tulikwenda mbali zaidi, tukazungumza na watu wengine wa nchi nyingine na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo yalionyesha nia ya kweli ya kutusaidia katika hili, na tukatoa taarifa na wakaenda na wao wakahakikisha kwamba kweli katika hili sisi tuko tayari kusaidia. Lilikuwa ni jambo ambalo tulilianza na tukalianzisha sisi kutokana na umuhimu wake. Tumefahamiana jamani? Lakini eneo jingine tulilolitolea ufafanuzi juu ya mapendekezo yetu lilikuwa ni suala la marekebisho ya uchaguzi.
Katika eneo hili tulitoa mapendekezo takriban katika maeneo 36 tofauti, mambo ya kurekebishwa katika mfumo wetu wa uchaguzi, kuanzia taasisi yenyewe inayosimamia vipi namna kumpata mwenyekiti na wajumbe kwa njia ya uwazi, watu ambao watakuwa waadilifu na watu ambao watawajibika, namna ya kumpata mkurugenzi, kwamba sekretarieti yote iliyopo ya tume ya uchaguzi haifai, imekwenda kwenye mifupa yake, na kwa hivyo ni vyema kuivunja na kuanzisha sekretarieti mpya ya tume ya uchaguzi, na kuanzia mkurugenzi apatikane kwa utaratibu ambao utakuwa ni wawazi kupata mtu mwenye sifa, mtu mwadilifu, na maeneo mengine kadhaa ikiwemo upatikanaji wa vifaa, lakini pia utaratibu wa ugawaji wa majimbo, utaratibu wa kushughulikia rufaa ya uteuzi wa wagombea na mambo mengine kadhaa, takriban maeneo 36. Lakini pia eneo jingine lilikuwa ni namna gani ya kufanya marekebisho ya serikali za mitaa, kwa sababu serikali za mitaa imekuwa ni moja katika fitna kubwa iliyojenga mizizi ya hujuma na kutokuwepo na maridhiano na maelewano na amani katika nchi hii. Na tulichokusudia cha msingi katika hili ni kwamba katika kama duniani kote ukishakuwa na serikali ya mtaa, yaani diwani na halmashauri yao, wao ndio wanakuwa chombo cha chini kabisa. Huwezi kuwa chini ya serikali ya mtaa ukaja tena chini yake ukawa na serikali kuu kwa kupitia sheha. Sasa imekuwa masheha ni fitna kubwa katika nchi hii, na wengi wao wanakuwa kama wakipata usheha wanakuwa kama wanapata na ugonjwa fulani hivi. Kwa hivyo tukasema basi kama masheha wanahitajika lazima wawepo, basi wawe chini ya serikali ya mtaa, yaani wawe ni watumishi wa diwani, kwa sababu diwani kachaguliwa na watu, na hawa masheha watatafutiwa utaratibu mzuri nao wa kuchaguliwa. Haiwezekani, akina mama mtanisamehe, mtu kavaa gauni lake au kanzu yake, halafu inamfika magotini, ile underskirt ndio inatembea iko chini au hafu, maneno ya kwetu. Ndio sasa na utaratibu tulionao sasa hivi, kwa sababu serikali ya mtaa ndio hiyo kanzu mtu keshavaa, inakujaje ichomoze serikali kuu chini ya kanzu? Haya ni mambo ya kituko duniani, hayako, yako hapa na yanafanywa kwa sababu za uchaguzi tu, hakuna sababu nyingine. Eneo jingine tukasema kwamba ni suala la kurekebisha serikali yenyewe kwa ujumla wake. Maana hii serikali kusema kweli, kama ingekuwa ni binadamu basi ingekuwa hawezi hata kunyenyuka. Imekuwa kubwa, imekuwa na uzito, haiwezi kutembea. Hatuwezi kupata maendeleo kwa mfumo huu na utaratibu huu wa kiserikali uliopo. Na tukatoa sababu zetu na hoja na mapendekezo ya kina. Na eneo jingine tulilotoa mapendekezo ni suala la matumizi ya vyombo vya ulinzi na usalama na namna wanavyohusishwa katika siasa. Tunafanya jambo la hatari kwamba mtu umempa silaha, mtu umempa amri, halafu unamtia kwenye siasa. Kwetu sisi ni sawa, lakini huyu ukimshakumlevya siasa, huyu atakuja kukugeukia wewe mwenyewe. Ndio maana yake, na ndio nchi nyingine walivyopatwa na maafa. Sasa likifika hapo litakuwa limeharibika kweli kweli. Sasa kabla hatujafika huko, Tuwapeleke soba, watoke kwenye huu ulevi wa siasa, wafanye kazi zao. Tunaelewana jamani? Haya ni malengo yetu, ni kujenga kwa muda mrefu, kujenga nchi hii. Na haya tunaamini ndio mambo ambayo yatatusaidia kweli kupata maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu mtu yoyote ambaye ana pesa zake kwanza ni moga, hawezi kuja kuwekeza, hasa uwekezaji wa maana katika pahala ambapo anajua amani yenyewe ina expiry date. Hakuna nchi ambayo itaweza kuendelea ikiwa na mazingira haya ambayo sisi tunayo. Tumeyapeleka mapendekezo hayo tokea mwezi Novemba mwaka jana. Tokea mwezi Novemba mwaka jana. Lakini niwahakikishie kwamba hakuna hata moja ambalo limetekelezwa. Hata moja, na sio moja, hata kipande. Lakini hatukusita hapo. Ndugu zangu, naomba niwaeleze haya ili mtufahamu wapi tulipo. Tumeelewana? Hatukusita hapo. Sisi tumekuwa tukizungumza na viongozi kuanzia rais mwenyewe mara kadhaa. Viongozi wa chama walikwenda tarehe 8 Disemba mwaka jana kuzungumza naye. Tuko mwaka mmoja sasa, kuna haya na haya na haya na haya. Wakapewa ahadi nyingine nzuri. Lakini binafsi yangu mimi nimekwenda nimezungumza mambo kadhaa, yakiwemo kwamba jamani, tuna suala kwa mfano la madiwani 55 wa kuteuliwa, walioteuliwa na waziri, basi hata mmoja, na nikaambiwa litashughulikiwa. Sijui nyinyi ndio mnajua kama limeshughulikiwa au halikushughulikiwa. Suala la zana ID na vyeti tumezungumza na kuanzia ngazi ya juu, waziri, wakuu wa mikoa, lakini mpaka leo nadhani na orodha mimi ya watu karibu 12,000 ambao wana tatizo hilo. Maskini za Mungu wanahangaika, kwa sababu mtu wa kawaida hahitaji zana ID. Mimi huwa naambia mimi sihitaji zana ID kwa sababu hainitafutii kijio, hainilipii ada ya skuli ya mtoto wangu, wala hainunui dawa ya mtoto wangu. Inayohitaji zana ID ni serikali, au sivyo? Sasa leo huyo anahitaji zana ID halafu anakwenda na kutimba. Haya mambo ya ajabu kweli kweli. Na yote haya yanafanywa kwa sababu ya nini? Mwisho wa siku siasa, uchaguzi. Kama hilo halitoshi, tukaenda pia kuonana na viongozi wote mnaowajua nyinyi wa Chama cha Mapinduzi kwa nyakati tofauti, faragha na hadhara. Lakini pia mmoja tulionana naye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na tukamweleza masikitiko yetu katika hili. Moja katika angalau aliyo yeye lazima mtu haki yake apewe, alionyesha ungwana. Moja tukamwambia hili la kwamba tatizo moja tulionao, kuna watu wamefanyiwa waliofanyiwa, yametendewa waliotendewa, walikuwa na matumaini serikali ya umoja wa kitaifa angalau basi itawapa matumaini ya kufanya marekebisho. Hakuna hata kiongozi mmoja aliyekwenda watu hawa akazungumza nao wa kutoka upande wenu. Tumeshawaambia hao wako waliopo Zanzibar, hilo pia limewashinda. Yeye mwenyewe akasema basi mimi hili nitalifanya, na ndio maana akaja akaanza ziara aliyoifanya Pemba. Tumefahamiana, na kikaundwa kikosi kazi cha Zanzibar.
Mnakumbuka kwamba kwenye kikosi kazi kile cha nini, ahadi tuliopewa wakati wa kupokea ripoti ya kikosi kazi cha Zanzibar, tuliambiwa kwamba kuna baadhi ya mambo kwenye mapendekezo ya kikosi kazi yatafanyiwa kazi kwa haraka, lakini kama mlivyosikia karibuni kwamba moja lilofanyiwa kazi kwa haraka lilikuwa ni la kuteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Jina mnamjua nyinyi, mimi nimemsahau. Hilo ndio ambalo tumeliona kwamba limetekelezwa kwa haraka, na mimi nataka niwe muwazi kwamba hili limetupa picha ya kwamba tunakokwenda si kuzuri, ndio ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mawili mimi nataka niyaseme, na ili nimalize niwaachie ukumbi wenu. La kwanza kwamba la msingi tu kabisa ni kwamba katika nchi hii kuna mambo yameharibika, tena yameharibika sana. Sisi wenyewe tunajua, hata mtoto mdogo anajua, lakini dunia nzima inajua. Hii tunawaambia dunia tumekutana nayo, wanayokueleza mengine hata sisi wenyewe hatujatanabahi nayo, kwa jinsi wanavyoona kwamba Zanzibar huku hamuelekei kuzuri. Sasa kwenye nchi jambo likiharibika, nani mwenye dhamana ya kurekebisha? Na ni mtu ambaye kajipa mamlaka ya utawala, iwe kapewa au kajipa mwenyewe. Lakini madamu huko kwenye kiti cha dhamana, ndiye anayekuwa na dhamana ya mwanzo kurekebisha. Sisi tunayofanya kazi yetu ni kufanya nini? Ni kumsaidia. Hili lazima, na hili ndo nasema ni katika miongoni mwa hao tuliokutana nao wa dunia, walitueleza kwamba hivi kuna viongozi wanafahamu kwamba hili jukumu la kurekebisha hii hali ikawa nzuri ni la kwao. Mbona mnaonekana nyinyi ndio mnatumia nguvu kubwa zaidi, na inaonekana kama kwamba haya marekebisho yakifanyika kama ni ya faida kwenu, sio ya faida. Tulilofanya ni kutaka dunia itufahamu. Juhudi tulizozichukua, jitihada tunayoichukua, subra walionayo wanachama wetu na wananchi kwa jumla, kutaka kuona kwamba kuna marekebisho, kuna matumaini ya kwamba yaliyotokea huko nyuma hatotokea tena. Tulitaka dunia nayo itufahamu na itusaidie kuzungumza na wanaohusika wenye mamlaka juu ya haya. Na tumeonana na nchi takriban 18 tofauti na mashirika mbalimbali ili haya wayafahamu, si kwa sisi kwamba tunahitaji kitu chochote, tulihitaji watufahamu na wanapoweza na wao wasaidie katika kuona kwamba tunaingia katika mchakato wa kufanya marekebisho ili tusirudi tulikotoka. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa juhudi. Muda hautoshi kueleza kila kitu, lakini mimi nimesema niwape kwa muhtasari. Kazi ambayo imefanywa na viongozi wenu imekuwa kwa sababu ya kutambua umuhimu wa jambo hili. Mlisikia kiliundwa kikosi kazi cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza mambo mbalimbali. Chama chenu mimi naomba niwahakikishie kwamba ndiyo chama ambacho kilijipanga vizuri, kikatayarisha maoni ya kina, ikachapisha mpaka kitabu. Nadhani viongozi huku waliletewa maoni ya chama chetu katika kikosi kazi cha Jamhuri. Lakini na sisi wengine tuliopata bahati ya kuitwa, sote tulikwenda na maoni ya kina Nadhani kwa ya kwangu mimi niliyotoa kwenye kikosi kazi, nadhani mliyaona kwenye kitabu mahususi. Lakini kikaundwa kikosi kazi cha Zanzibar baada ya hiyo kusukuma sana ili kujadili mambo mahususi yanayohusu Zanzibar. Na kama ilivyokuwa kwa kikosi kazi cha Jamhuri na kikosi kazi cha Zanzibar, tukatayarisha maoni kwa urefu kuyapeleka mbele ya kikosi kazi kile, na maoni yale yalizingatia zaidi yale maoni tuliyoyapeleka mwezi wa Novemba mwaka jana, mwaka jana ndio. Tumefahamiana? Sasa mimi nataka nimalizie hapo. Sasa kutokana na haya na kutokana na ukweli kwamba nyinyi ndio mliotupa ruhusa, mliotupa nguvu ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa sababu sasa ni miaka miwili imepita tokea tumeingia serikali ya umoja wa kitaifa, tumesema chama kimeamua kwamba basi turudi tukawasikilize wanachama wetu, nini tathmini yao, nini maoni yao, wanatuambiaje, kwa sababu haiwezekani baada ya miaka miwili kila siku tunawapa hadithi, tunawapa matumaini, baadaye wao wanasikia hadithi nyingine, wanaona mambo mengine. Tukawaambia basi twende tu mbele bila ya kwenda na kurudi kuwasikiliza. Tumefahamiana jamani, kwamba madhumuni yetu ni kuja kurudi kwenu ili mtupe tathmini yenu, mtupe maoni yenu, lakini na pia na nyinyi mpate kusema yale mnayoyaona kwenye hili kwa jumla, na kwamba miaka miwili imepita, iliyobakia ni miaka miwili. Mwaka wa 2025 hakuna siasa, hakuna, ni mwaka wa uchaguzi, hakuna la kurekebisha, iliyobakia ni miaka miwili. Ndiyo sababu ya chama kutumia busara hiyo. Lakini nimalizie mwisho kabisa kwa kusema kwamba hatujaja kwenu kwa sababu tumekata tamaa kama viongozi. Ili naomba tufahamu vizuri. Hatujaja kwenu kwa sababu tumekata tamaa, na wala kuja huku kwenu sisi hatujasitisha yale ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuona kwamba jambo hili tunaliendeleza, kwa sababu kwa tulipofika tunajua kwamba hii dhamana ni ya kwetu, lakini tumekuja kwa sababu ni wajibu wetu kurudi kwenu na ni haki yenu kusikilizwa na tukawasikia.